Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii TBT ambayo imeweza kupostiwa ya video ya Zuchu pamoja na Mama Dangote walipokuwa wakicheza. Ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa albamu ya nani yule? Uzinduzi wa albamu ya Barnaba kama sikosei, tukio ndo hili lilitokea pale kama sikosei. Unaona bwana, so imeweza kupostiwa hiyo video ambayo ikionyesha wakiwa pamoja na nini wakicheza. By the way, ilikuwa ndo hivyo wakicheza kwa pamoja. Aristotle alikuwa akiwasifia mtu na mama mkuu wake na nini, lakini leo Zuchu anapigwa matukio ya kutosha na Mama Dangote kupitia Tanasha Donna Oketch. So tuangalie jamani hapo video chap chap, tawekea hapa comment za watu wanasema nini.
Mama mkwe kama mama mkwe. Tuna mkwe wake Aristote. Ila Zuchu ni pisi jamani. Mama mkwe kama mama mkwe. Tuna mkwe wake Aristote. Ila Zuchu ni pisi jamani.
Kwa sasa kwamba aibu naona mimi jamani. Da, yakaja akasema kwamba inabidi tuingie mpaka live tuweze ku share hii aibu. Kwa sasa kwamba ni Zuchu bwana alivyoingia live na kumchamba Mange, ukiachwa nitafurahi mimi jamani. Yakaja akasema kwamba nawaambieni Zuchu tayari kashalimwa bloko huko. Lakini pia Mama Dangote kama ni follow Zuchu anasema kwamba du, maisha yanaenda kasi kweli kweli, yote kisa Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba kujipendekeza sitoweza ise. Anasema kwamba mimi kwa mama mko wangu, mama nisamee tu. So huyu hapa nadhani anasema kujipendekeza hawezi kwa mama mko wake, mama mko amsamee tu. Huyu akaja akasema wewe ndio mimi kabisa, yani mimi wangu aisee mpaka leo hatuongei. Huyu akaja akasema kwamba mgongo umemkauka, kwa sababu kwamba jamani, amkeni amkeni amkeni, watu wamelimwa bloko. Kwa sababu kwamba mimi naona hiyo familia ni Waswahili hatari. Bora Mobeto ye kashaondoka. Kwa sababu kwamba mama kama ni follow yeye Chibu hajamwani follow, shida iko wapi? Atajua yeye na makasiriko yake, sisi tunaangalia bwana. Huyu akaja akasema kwamba kama nawaona mafansi wa Zuchu mapovu yanavyowatoka kwenye komenti, eti tutupambana, lakini akaonyesha kwamba labda tutapambana na Zuchu hadi afanikiwe. Diamond Platnumz akiamua mtakuwa mnasema yule dada alikuwa anaitwa Zuchu, alikuwa anajua sana kuimba ila akachanganya kazi na mapenzi, mwishowe akapotea ghafla. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kwa wale ambao wanamuogopa Mama Dangote okay, kwa sababu kwamba mama alikuwa watu wanaandika mambo ya ajabu humu, matusi kama yote. Huyu anasema kwamba mama alikuwa deshi deshi, sasa anamtegemea Diamond. Anasema kwamba mama alikuwa deshi deshi, sasa unategemea Diamond atakuwaje? Lakini pia huyo mama kaletewa wanawake wangapi na bado anazidi kuletewa, kikubwa anapewa chake. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anajipea roho ngumu, badala achane na huyo mtu kesi ishe, yeye anang'ang'ania. Kwa sababu kwamba mimi sisemi kitu maana amejionea kwa wenzake. Mimi nilijua tu kipindi Zuchu amevunja kitu vitu vya Diamond Platnumz kuwa huyu hakupendezwa na Zuchu alichokifanya. Mwingine pia akaja akasema Mama Dangote hajawahi penda Zuchu hata siku moja, kwa sababu kwamba Anasemaje huyo? Anasema kwamba kome, maana alizidi kujishaua. Ikiwa kweli wameblokiana na mama Dangote, basi mimi nitafurahi kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema ila ukweli ni kwamba Diamond Platnumz alimpenda sana Tanasha Donna Oketch, huo ndo tabaki kuwa ukweli siku zote. Huyu akaja akasema sio Wema. Huyu akaja akasema na pia Domo na pia Tanasha Donna Oketch ni mrembo sana na ni mpole mno. Huyu akaja akasema kwamba alichokisema Baba Levo tatizo mziki, ila kwa sasa ni kama Donna ametii. Mwingine pia akaja akasema wenye akili tumegundua njama za kuzima birthday ya Chimama, wamwache, watuachie birthday yetu jamani. Anasema kwamba zilishapita birthday zao zilishapita toka mwezi wa 7. Huyo Tanasha Donna Oketch aongelewi, leo hii ndo anakuja hapa kuanza kujifanya fanya. Unaona bwana. So huyu hapa yeye ameenda mbali zaidi, anasema ni njama za kuua tukio kubwa ambalo leo lipo. Ndio maana nimepita kule kwa Timu Zari wamemuishi bwana Wema Sepetu kwamba happy birthday Wema Sepetu, wakacheka. So nikajiuliza kwa nini wanamuishi alafu na kucheka? Inawezekana pia wanaona kwamba Wema Sepetu bwana tukio lake alitarajia litatrendi, lakini limefunikwa na Tanasha Donna Oketch kuleta zawadi kwa mama mkwe wake. Unaona bwana, so wanamcheka. Ndio maana huyu hapa anasema pia kwamba tumefahamu janja zao jamani, hawa ni walitaka tu kufunika birthday ya Wema Sepetu. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz alisema akikuchoka hakwambii nenda, anakupiga matukio mpaka unaelewa mwenyewe tu. Yakaja akasema nalikumbuka hilo, kaweka emoji ya kucheka na kumshika mkono na kuweka tiki. Yakaja akasema kwamba wakumbuka akasema ndio matukio tu mpaka mtu anasepa mwenyewe. Kwa Sakwambira Zuchu bwana anapitia mengi sana kwenye mahusiano yake na bado hakati tamaa, akaweka emoji ya kucheka. Kwamba bwana katika watu ambao ni hawakati tamaa basi ni Zuchu.